Hali ya simanzi ilitanda katika kijiji cha Mwiruti, kaunti ya Laikipia baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 44 kushikwa na kosa la kumuua babake na kumzika nyuma ya nyumba yake. Hebu tazama. Henry Maina, mwanamume mwenye umri wa miaka 66, alionekana mara ya mwisho wiki 2 zilizopita, huku mwanawe ambaye alikuwa akiishi naye akihojiwa kuhusu aliko babake, lakini majibu aliyowapa majasusi yalijaza pengo zaidi na kutilia shaka ukweli wake, na ndivyo hivyo akatiwa mbaroni. Kulingana na chifu wa kata hiyo Patrick Mahinda, mwanawe Henry hakuripoti kutoweka kwa babake kwa muda huo wote, jambo ambalo liliwatia shauku majirani na wakaanza msako wa kumtafuta mzee huyo.
Niliweza kuwaambia waende waripoti pale Baraka Police Post, na kuenda kuripoti pale ndipo ilijulikana kuna dada mmoja wao wa huyo kijana alikuja kwa boma akanotice ya kwamba kuna shimo ambayo huwa wanatupa takataka na lilikuwa limerudishwa mchanga.
Akizungumza katika hafla ya ufukuaji wa kile kinaaminika ni mwili wa mzee Maina, mkuu wa kitengo cha ujasusi kaunti ya Laikipia Francis Wanjau alithibitisha kwamba ofisi yake ilipokea ripoti ya kupotea kwa mzee huyu na wakaanza uchunguzi pindi alipokosa kuridhishwa na majibu ya mwanawe.
Leo asubuhi tukapata timu ya homicide kutoka DCI headquarters ikiongozwa na Mr. Nyuguto pamoja na daktari mkuu wa kufanya upasuaji, na wakaweza kukuja hapa. Ndio mnaona wameshinda wakichimbua lile shimo na wameweza kupata mwili wa huyo mzee ambaye ilikuwa imesemekana amepotea.
Wapelelezi walibainisha ya kwamba mwili huo umekuwa shimoni humo kwa zaidi ya wiki moja.
Kuna time yenye walikuwa na issue ya mbuzi, lakini kijana kuna time alikuwa amechukua mbuzi za baba yake, na hiyo tukasort kama village elder. Nikashindwa, nikawatuma kwa chief na wakasort, na nikakuta baba yake wakaniambia hiyo yote walisort, lakini kijana yake ndiye alikuwa amechukua hizo mbuzi.
Imebainika kwamba mzee Henry Maina huenda aliuawa na mwanawe sababu ya mvutano kuhusu urithi wa mali, huku chifu